Katika kuhakikisha uratibu wa shughuli za mashirika yenu yasiyo kwa serikali kwamba unatekelezwa na kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa yaliyokusudiwa, nielekeze sasa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kutekeleza masuala yafuatayo. Moja, kukamilisha tafsiri ya lugha ya Kiswahili ya mkakati wa kitaifa wa uendelevu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ili kutoa fursa kwa wadau mbalimbali kuuelewa vizuri sana sambamba na kuunga mkono jitihada za kuiendeleza Kiswahili. Mbili, kuhakikisha kwamba mkakati wa kitaifa wa uendelevu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali unazingatia kwa ufasaha maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa tarehe 30 Septemba mwaka jana 2021. Ni lazima sasa ufungamanishaji wa shughuli za mipango ya NGO dhidi ya mipango ya kitaifa serikali inaenda pamoja kutekeleza lengo la kuhakikisha kuwa shughuli zote za serikali na NGO zinakuwa endelevu. Tatu, kuanza mara moja mapitio ya sera ya mashirika yasiyokuwa serikali ya mwaka 2001 ili kutoa fursa maboresho kwa sheria, kanuni na miongozo inayosimamia mashirika hayo ya serikali. Nne, mashirika yote yasiyokuwa ya kiserikali yaboreshe mawasiliano na mamlaka mbalimbali za serikali katika maeneo mlipo na kutoa taarifa sahihi kuhusiana na shughuli zinazofanywa ili kuimarisha dhana ya uwazi na uwajibikaji. Tano, wizara na mamlaka za mikoa na wilaya zihakikishe mashirika yote yasiyokuwa ya kiserikali yanatekeleza shughuli zao kulingana na usajili, malengo na vipaumbele vya taifa. Sita, wizara isimamie mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kufanya kazi kwa kuzingatia sheria za nchi. Saba, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yajielekeze kufanya kazi maeneo yenye uhitaji ikiwemo vijijini badala ya kujikita zaidi kwenye maeneo ya miji pekee. Kupitia mwongozo huu, uratibu wa mashirika haya kisekta umeimarika na leo hii nitazindua rasmi madawati ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika ngazi ya wizara na kisekta kupitia maafisa madawati walioteuliwa. Nimejulishwa pia kuwa wizara 19 nazo tayari zinazo madawati hayo. Hivyo nitoe rai kwa wizara nyingine ambazo bado hazijaandaa madawati hayo kuhakikisha kwamba wanateua maafisa dawati ili kurahisisha uratibu wa mashirika yasiyo ya serikali katika sekta zao. Mabibi na mabwana, kama ilivyowasilishwa kwenye taarifa ya utendaji kazi wa mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2021, mapato ya sampuli za mashirika 939 yaliyochambuliwa yalikuwa shilingi trilioni 1.1, wakati matumizi yalikuwa shilingi bilioni 900. Maeneo yaliyopewa kipaumbele zaidi ni utekelezaji wa afua za kujenga uwezo kwa jamii, lakini pia afya, elimu, ustawi wa jamii, utawala, mazingira, kilimo, haki za binadamu, maji, jinsia, nishati na sekta ya viwanda. Palipo na fedha za miradi, sehemu kubwa iwe ni ya kujenga miradi yenyewe badala kile inaitwa capacity building, seminar, washa zinakuwa nyingi kuliko hata miradi yenyewe. Kwa ni vyema eneo hilo mkalifanyia marekebisho na likazingatiwa. Lakini fedha zote ambazo zinaingia kwenye NGO hiyo, kama iko Tanzania makao makuu au tawi, basi zionekane ziko kwenye mabenki ya ndani ya nchi badala ya kuweka mabenki ya nje ya nchi alafu hapa inakuja kwa ajili ya matumizi tu, inakuwa hazina thamani kubwa kuliko kama fedha hiyo itakaa kwenye mabenki ya ndani. Kwa nini nimeeleza hili? Naamini NGO zilizoko hapa ziko za kule Ngorongoro ambako mimi nilikuwa pale mwaka 2017 na wao tulikuwa na kikao cha pamoja na NGO kama 47 hivi. Nikawa na interest ya kutaka kujua, je, NGO yako ina ofisi hapa?
Mwingine anasema anafanya harakati harakati za kutafuta jengo, lakini ana miaka miwili. Headquarter iko wapi? Wengine nzuri zilikuwa ziko pale pale Ngorongoro, wengine zilikuwa ofisi Arusha, wengine Dar es Salaam, vizuri. Lakini wengine ilikuwa headquarter iko nje ya nchi. Sasa je, hapa tawi lipo? Nipo na tafuta ofisi na ana miaka miwili. Sasa tukawa tumewaratibu vizuri sana, tukaingia kwenye mapato. NGO moja kwa mwaka, kwa miaka miwili waliletewa bilioni 1. Katika miaka miwili mmefanya nini? Mwaka uliopita tulichimba visima 5, na mwaka huu tunaendelea mpaka sasa tumechimba 3. Jumla vingapi? Kisima kimoja cha urefu wa mita 100 shilingi ngapi? Maximum milioni 40. Zidisha na hivyo vyote, linganisha na mapato, haiendi sawa. Viongozi wetu wamenituma nieleze kwamba wanatambua sana mchango wenu kutoka taasisi zenu ambao umefanya serikali hii iendelee kujivunia kwa huduma mbalimbali mnazozitoa kwa jamii ya Watanzania. Lakini wameendelea kunituma nilete hakikisho lao kwamba serikali hii inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kutoa ushirikiano wa dhati nanyi wote, kila mmoja na taasisi yake, na hasa kufuatia kazi kubwa mnayoifanya kuleta maendeleo katika taifa hili. Na niwahakikishie kwamba pale ambako mtakwama, tayari wizara ipo na waziri yupo na timu yake ya wataalamu ndani ya wizara. Msisite kwenda kuwaona au waziri au katibu mkuu au sekta yoyote ile ndani ya wizara kwa lengo la kufanya shughuli zenu ziwe endelevu. Mashirika yenu yamekuwa yakielimisha jamii yetu hivyo na kuwezesha pia kuwakomboa wananchi kiuchumi kwa namna moja au nyingine. Vile vile mashirika yenu yamekuwa kiungo muhimu kati ya serikali na wahisani kutoka mataifa ya nje. Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nataka niwafikishie shukurani hizi za serikali kwenu na kuwaombea muendelee na kazi zenu vizuri. Asante sana.